Niko kwenye mradi huu kama msimamizi pia wa daraja nikiwa kama mwanamke, na kwa kifupi tu ningependa kutoa pia shukrani kwa serikali yetu kwa kuweza kutuwezesha kutusaidia kuleta miradi kama hii na kutupa fursa sisi kama wanawake kushiriki katika miradi hii tukiwa katika ngazi pia za juu za kusimamia mradi. Na vile vile ukiacha sisi ambao tumeajiriwa kwenye kampuni hii, pia serikali imeweza kuleta pia wanawake au mainjinia wengine kutoka katika institution tofauti za serikali kama Wizara ya Ujenzi. Kuna pia mainjinia ambao wanaletwa pia na ERB wanawake, na kwa ujumla wao wako 11, wote wameletwa hapa kwa ajili ya kupata fursa ya kujifunza ya nini kinaendelea katika ujenzi wa namna hii.
Mradi umetekelezeka kwa zaidi ya asilimia 56 na tunategemea kwamba mpaka mwisho ambao ni tarehe 14 Oktoba tutakuwa tumekamilisha kazi kama ilivyopangwa. Mpaka sasa tuko tunafanya structures kwa sababu kazi ya upande wa chini tumeshamaliza. Kwa hiyo tunaendelea na structures ambayo ni kuandaa mapylons, tunakamilisha na tunaenda vizuri. Watanzania watarajie kuanza kutumia daraja hili kuanzia mwisho wa mwaka 2021. Tayari tutakuwa tumekamilisha kila kitu. Tutakuwa na njia nne, mbili kushoto na mbili kulia. Na daraja hili litaunganisha barabara moja ambayo ni barabara mpya kutoka inaanzia Aga Khan kwenye roundabout na inakuja kwenye daraja ambayo tunaita abutment 1. Lakini pia mwisho wa daraja itakuwa ni barabara ambayo inaunganisha Kenyatta, lakini kuunganisha pia Toure Road mpaka Coco Beach. Daraja hili lina kilomita 1.03. Ujenzi wake pamoja na barabara unagharimu milioni 107 dola za Kimarekani.
Kwa kweli mwamko unaridhisha kiasi ukilinganisha na miaka ile ya zamani. Sasa hivi wanawake katika kila mkoa wamehamasika, wanafungua makampuni na hata ukiangalia katika zile zabuni zinapotangazwa, wanawake pia wanajitokeza na kuomba zile zabuni, tofauti na ilivyokuwepo awali. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mwamko kidogo unaridhisha, lakini pia tuwape rai wanawake wazidi kujitokeza. Serikali imetenga 30% kwa ajili ya makundi maalum ambayo 5% ni kwa ajili ya wanawake. Hivyo wajitokeze waombe zabuni, kwani nafasi yao ipo.